Yule ni mfanyakazi mwenzangu, tuko kampuni moja. Wakati tukio inatokea mimi nilikuwepo na mimi nilikuwa host. Yeye alikuwa mbele na shoot, alafu Diamond yuko mbele yangu, mimi niko nyuma. Kwa hiyo wakati jamaa ana shoot, ikafikia hatua Diamond akatangulia mbele, Onesmo ambaye ni bodyguard wake akaanza kumzuia. Ile kumzuia mara ya kwanza nikamkataza Onesmo, akamwambia muache yeye ana shoot, tuko naye huyu. Mara ya pili jamaa anaenda akamzuia, kama wewe acha hapo, unajua kuna unasema mjeki, akampiga mjeki. Jamaa alikuwa amebeba begi la live view ambayo ndio tuko live sisi tuna shoot. Jamaa kaanguka hivi. Kwa hiyo alivyoanguka pale kama dakika 2 3 kama tumuelewelewi hivi. Ikabidi tuite uongozi, tuite ambulance na sasa hivi amepelekwa hospitali. Hatujui kama labda kaumia mgongo, labda amevunjika spinal cord. Si unajua hivi vitu eh. Alafu pia ile begi alikuwa amebeba live view ambayo wewe unajua live view inakuwa nzito huku mgongoni.